Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba.
Wanafunzi, tunakwenda kuanza mtihani dakika chache zijazo. Sawa? Sitaki kuona mtu ana kitu chochote tofauti na daftari la kugandamizia. Unachopaswa kufanya kabla ya kukurupuka kufanya mtihani wako, soma mtihani wako uelewe. Unachotakiwa kufanya, soma maswali yako kwa umakini, elewa maswali kisha jibu. Tumeelewana? Ndio. Kutetemeka, uoga havitakiwi. Sawa eh?
Hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA. Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey, nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA. Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50. Lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani. Ona na yenye mkobo anapendaga kugombaniaga huko. Hapa wizi ndo sise, umbea umetawala shule. Hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA. Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba.
Hey, nikapa moyoni nitarudi shule ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule ili niwe na sauti, niwe huru tena. Hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA.
Muda wa kufanya mtihani umeisha. Wote peni juu. Wewe Mboki uelewi, peni juu. Akili, acha kuandika. Kila mtu peni juu. Peni juu, muda umeisha.
Nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50. Lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja,
Jamani, alhamdulillah.
nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma,
Mama Nyasimbo jamani, hongera. Udugu.
mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba.
Mjomba mkuona mambili, mjomba mkuona mambili. Chabo.
Hey, nikapa moyoni nitarudi shule
Tumekuona Chabo. Ulimkelezea mama Nyasimbo, tumekuona Chabo.
Yaani hata siamini nilichokiona leo.
ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Akili mbili Chabo ime.
Nikapa moyoni nitarudi shule ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Mimi akili nimekuwa mtu wa 10, wewe mtu wa pili.
Hatujategemea shoga yangu, hongera sana.
Hongera kabisa.
Mwanangu Jeusi kawa zero. Jeusi mtu wa mwisho, kawabuyu.
Naona mna furaha sana. Mi pia ninafurahi na najivunia nyinyi. Kama mnakumbuka safari tulianza, tulikuwa watu wengi sana sana, lakini katika kila safari kuna kuvuka milima, mabonde. Wapo wenzetu ambao tumewaacha nyuma, hatujaweza kuendelea nao katika hichi kijiti tulichokuwa tukikipigania. Kwa hiyo yani inabidi tujipongeze sana, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana mpaka kufika hapa nilipo. Alafu kitu kingine ambacho naweza nikasema nafurahi sana kwa kuona matokeo yenu. Mmeniheshimisha pakubwa mno, na najikuta mpaka naishiwa point. Maana wapo mliofanya nao mitihani, wale wanafunzi wengine wale, hakuna ambaye ameweza kupata maksi kama zenu.
Asilimia kubwa ya walimu wengi walikuwa hawana imani na nyinyi, walikuwa wakihisi kwamba mnaweza mkadondoka, lakini nafurahi sana kuona kwamba mmewaonyesha mlikuja hapa shuleni kwa nia, na nia yenu ndio imewafanya kufika hapo mlipo. Kwa hiyo sasa, kwa matokeo haya mlioyapata, mnatoka darasa mliopo na kwenda haya madarasa mengine, mtachanganywa na wanafunzi wengine wa kuendelea na masomo. Nimefurahi sana kwa sababu hata nikipita najiona nimefanya kazi. Kwa hiyo naomba msijibweteke, kwa sababu safari bado ni ndefu. Tuendelee kuongeza juhudi, tuendelee kupambana mpaka tufikie malengo yetu. Hapa bado hatujafika tunapopahitaji, ila hii ni hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaelewana eh? Ehe, kwa hiyo tupambane sana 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 huko mbele tunapokwenda, tukawashike wale ambao tutawakuta mule ndani, si ndio? Sasa najua mnajua kwamba mmezidiana maksi zenu, lakini wapo ambao walifanya vizuri zaidi ya wote. Kama mnavyojua kwenye kila mashindano ni lazima kunakuwa na wale watu waliopata maksi za juu kuliko mwingine. Sasa hapa leo nitaenda kuwatajia tano bora. Sawa eh? Namba 5 imeshikwa na Chacha. Chacha simama.
Simama basi naye bwana tukuone bwana.
Kaa. Asante. Namba 4 imeshikwa na Nyakobokwa. Pigeni makofi. Namba 3 imeshikwa na Mboki.
Ah, chini bwana tayari bwana.
Namba 2 imeshikwa na Akili Mbili.
Oya, mwana. Fresh mwanetu. Fresh. Faulu mwanetu.
Wanaume. Mwalimu, nashukuru kwa nafasi niliyoipata, ila nilikuwa naomba uko mbele tutakapoendelea nipange darasa moja na Manyafimbo afu darasa A. Au mnaonaje?
Ndio mwanetu, nenda tu mwanetu. Sio hawa bwana.
Haya. Na namba 1 ni Mama Nyasimbo. Huyo huyo. Na kinachonifurahisha zaidi, wanawake wamefunga dimba. Katika tano bora mwanaume ni mmoja tu, lakini nafasi 4 zote zimeshikwa na wanawake, kuonyesha kwamba sasa hivi wanawake tuko juu. Wanawake hakuna kitu tunashindwa. Kila sekta tupo. Kwenye kusoma tupo, ukitupeleka kwenye mashamba tunalima, kila kitu.
Elimu ya watu wazima maarufu kwa jina la MEMKWA ni daraja la pili la maisha, ni mwanga unaowashia wale ambao waliachwa nyuma, ni chemchemu ya matumaini kwa roho zilizokata tamaa. MEMKWA sio tu darasa, ni alama ya ujasiri, ni ushahidi kwamba kila mtu ana haki ya pili ya kuandika hadithi yake. Hadithi inaanza na Shazma, msichana mdogo aliingia kwenye dhoruba ya mapenzi akiwa bado kijana wa ndoto. Akajikuta na mimba, mimba aliyopewa na mwalimu aliyepaswa kumpa mwanga wa maarifa. Jamii ikamgeuka, maneno ya kejeli yakamzonga. Wengine wakasema sasa basi, elimu kwake imekwisha.
Moyo ukakunjamana, akili ikakosa maarifa na kufikiria hata kujiua. Lakini Shazima hakukubali kufanya yote hayo na hakukubali kufungwa kamba za lawama. Akasimama na moyo wake wa chuma, akasema, mimba si kaburi la elimu yangu, bali ni kioo kinachonionyesha mustakabali ninaopaswa kuutengeneza. Kila asubuhi akavaa sare yake, akakaa darasani, akashika kalamu, huku mtoto tumboni akimsikiliza mama yake akitamka herufi, namba na ndoto pia. Hapo ndipo Shazima akawa kielelezo kwamba msichana anapoweza kusimama baada ya kuangushwa, dunia nzima inasimama kushuhudia ushindi wa mwanamke. Kisha hadithi ikamgeukia Mama Nyasimbo, mwanamke wa miaka 50 hivi, sura yake ikibeba mikunjo ya maisha, lakini macho yake yakiwaka cheche za ndoto. Watu walimcheka wakasema, wewe ni mama wa wajukuu, si mwanafunzi wa darasani tena. Darasa ni kwa vijana, si kwa wazee. Lakini Mama Nyasimbo alijua siri moja: ubongo hauzeeki, kilele cha maarifa hakina kikomo cha miaka. Alipoingia darasani, wengine walimwona mgeni, yeye alijiona mwanzo mpya. Akakaa nyuma ya dawati, akavuta pumzi na kuandika herufi ya kwanza kwa mkono uliojaa hekima. Kila neno alilojifunza lilikuwa kama jiwe dogo analolipanga kwenye nguzo ya heshima yake. Mama Nyasimbo akawa alama ya uthubutu. Akasema, umri ni namba na ndoto ni roho, na roho ikiamua hakuna mlima unaoshindikana. Tunamkuta Nyankobokwa, naye mwenye miaka 50 hivi. Elimu ya MEMKWA ikamfungulia milango ya biashara kubwa. Kwa jitihada na maarifa aliyopata, akaanzisha mgahawa uliojaa harufu ya chakula kizuri. Wageni wakafurika kila siku. Lakini tabia yake moja ya kuchekesha hakuwahi kuiacha: upendo wa ukoko. Wengine walikuja kula wali na nyama, wali na samaki, supu na biriani, lakini Nyamkobokwa kila mara akasema, ukoko si mabaki, ukoko ni urithi wa ladha. Ukoko ni urithi wa ladha ya chakula, ukoko ni maisha yangu. Na hivyo akawa mfano wa kuwa elimu haimwondelei mtu utu wake, bali inaongeza thamani yake. Ni elimu iliyomfundisha biashara, lakini ni moyo uliomfundisha kwamba kila mtu hubaki na ladha yake kipekee.
Karibu. Karibu.
Bwana Mpemba.
Karibuni jamani, mkae.
Karibu na Mpemba.
Katuite bi mkubwa basi.
Ah, basi sawa. Mkae.
Hamna shida. Sawa. Bwana Mpemba, hapa umefika.
Mama.
Ingia.
Mama. Kani amefika kule.
Aha, Kani kafika.
Mm.
Okay, nakuja.
Ah.
Hapa umefika. Yaani ondoa shaka kabisa. Huyu bi mkubwa anayaweza. Yaani anaijua sheria. Yaani kana kwamba sheria ilivyotungwa tu na yeye alizaliwa nayo. Jinsi anavyoijua sheria. Yaani anayaweza. Kwa hiyo kuhusu kiwanja chako, kuhusu mali zako, unaenda kuzipata.
Ile picha ya nani?
Sasa yule ndo bi mkubwa mwenyewe sasa. Hehe.
Siku zote gari bovu huvutwa na gari zima.
Kwa hiyo gari bovu ndio mimi.
Na mie nimeingia vikoba pale, ukiangalia katika vikoba pale mwanamume yuko huyo mmoja mie, lakini mie huyo huyo nimekuja shule pia. Wewe unashindwa kujua kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kupata elimu yako jamani. Kumbe kitu gani?
Mimi hivi vitu vyote ninafanya kwa sababu yako. Yaani unajua huyu
Pemba.
Nyasimbo?
Habari yako?
Salama za siku.
Za kwako.
Salama. Kumbe mnafahamiana eti. Mnafahamiana vizuri.
Karibu.
Asante, nashukuru. Za hapa, za siku, za miaka.
Ni nzuri.
Wale Waswahili wasema milima haikutani, binadamu hukutana.
Yeah.
Yaani hile menkwa hile ndo sasa hivi huyu. Wala usimfanyie mtu ubaya. Kani? Usimfanyie mtu ubaya nakwambia. Manake kapitia vikwazo huyu. Kapitia mazohali.
Jamani, karibuni juisi.
Asante. Nyasimbo wewe.
Karibu.
Asante, nashukuru. Wallahi wanasema milima haikutani, binadamu hukutana. Mimi nasoma naye huyu skuli moja. Skuli moja, darasa moja. Wallahi ndo wafikia hivi. Eh?
Mjumba una mihalamu, eh? Mjumba una mijibwa, wale ndio una mijibwa. Nyasimbo wewe. Handomo koma wewe.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana mwanzo nilidharau kweli kweli elimu.
Mama, andika hiyo baa.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma.
Mama, tangu lini baa inageukia mkono wa kushoto? Kila siku nakuelekeza. Leo ni siku ya tano nakuelekeza kitu kimoja tu.
Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba.
Kila siku nakuelekeza. Leo siku ya ngapi nakuelekeza? Unachora mstari wa kwanza, unazungusha wa pili.
Hey, nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Ona ya kwangu ilivyokamilika, ona za kwako zilivyo. Haya, chora hiyo baa. Chora.
Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Kunapoendea mimi nitakupiga bakora. Kila siku nakuelekeza kitu kimoja. Ah. Kila siku nakuelekeza ba, mama andika ba, mama andika ba. Ba unageuzia mkono wa kushoto, ona hii ulivyoandika afu angalia na ya kwangu. Ah.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma.
Inabidi siku hizi niwe nakutandika fimbo, maana makuzi yamezidi. He.
Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba.
Mimi nikuulize swali.
Niulize.
Hey, nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti,
Kwani mimi na wewe nani mtoto?
Mimi ni mtoto na wewe ni mama.
niwe huru tena.
Uliona wapi mtoto akamshikia fimbo mama yake? Ona nishikia fimbo mimi unitandike.
Hivi unajitoa ufahamu eh? Sinakuuliza. Hapa tupo darasani. Wewe ni mwanafunzi na mimi ni mwalimu. Utafuata ninachokitaka mimi. Chukua daftari tusome.
Mimi bwana, masuala ya kunishikia fimbo eti unipige, kama ni kunifundisha, ningefundishwa zamani nikiwa mdogo.
Sasa ulitakia nini kusoma? Kama ndio hivyo, utakushikiwa fimbo.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani,
Mama. Mama.
Naondoka zangu vikoba, mimi nimechelewa.
sikuwa najua kusoma.
Mama.
Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba.
Mimi naenda zangu vikoba. Naona nazidi kuchelewa tu hapa, kazi ya kunishikia mafimbo nitandike, mi siwezi.
Hey, nikapa moyoni
Ngoja niwahi vikoba.
Mama, unaendaje vikoba na hujui kusoma?
nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Ndio maana wenzao wanakuibia hizo hela zako.
Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Yani tena fadhali na mwenyewe huyu anakuja.
Karibuni.
Asante mama, asante sana mama. Zamida.
Salama mwalimu, karibu.
Asante. Mama, ikawaje? Mbona muondoka mapema sana kuliko watu wote darasani?
Mwalimu, mbona nilikuwepo mimi?
Ndio ulikuwepo, lakini hujakaa mpaka kipindi cha mwisho.
Mwalimu bwana, mimi hata sielewi. Yaani naona mambo yenyewe mambo tu, hata sielewi mimi.
Mama, mimi najua kinachokusumbua. Na tatizo lako ni moja tu. Unaingia darasani unaingia mwili, lakini akili na ufahamu wako wote umeuacha nje. Na ndio hicho kitu kinachokusumbua. Lakini kama ungekubaliana na hali halisi, hata usingepata tabu mamangu.
Nimezoea vikoba, nimezoea vikundi, lakini mambo ya kusoma mara ubaoni kama mtoto, mi kushindwa mwalimu, naona shida.
Tena hapo hapo mama, kwenye vikoba ulipozungumzia hapo mambo ya vikoba, mambo ya vikundi, Yaani ukijua kusoma na kuandika itakusaidia sana. Kwa sababu mimi ninachokiamini, mnapokuwa mnaenda kwenye mambo yenu ya vikoba, kuna kusaini, kuna kuandika jina, kuna kuandika namba. Sasa ikiwa hujui kusoma na kuandika, wewe unafanyaje?
Anaandika katibu.
Hiyo Hilo ndio tatizo. Na ndio maana wamama wengi sana mnalizwa, mnadhulumiwa kwa sababu ya kutokujua kusoma, ya kutokujua kuandika. Wewe ukipewa karatasi hata hujui imeandikwa nini, ina maana gani, wewe unajikuta una saini. Hujui ambacho umekisaini ni nini. Lakini ungejua kusoma na kuandika ingekusaidia mamangu. Na ndio maana mimi yani natamani uwe mmoja wapo. Angalia wenzio, mbona wamekubaliana na hali halisi.
Jitahidi.
Jitahidi mamangu, mimi nitaenda na wewe kidogo kidogo, hatua kwa hatua, kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini nilipokuja kujua umuhimu wake, Mungu alisimama na mimi.
Walahi wakisamvu wala nyama, wanyama wala kisamvu. Na wasema usinikatie mtu tamaa. Mimi kusema kweli nimefurahi, tena roho yangu imesuzika sana. Ushafahamu eh? Na hapa jinsi nilivyo mimi siwezi kuongea, ongea wewe kani.
Mama Nyasimbo, kwanza kabisa nimefurahi kuona mteja nilikuletea mnafahamiana. Tena mnafahamiana sana. Na uzuri ulioje, huyu mteja mmesoma darasa moja. Yaani mmesoma pamoja. Hakika ni faraja. Nisile maneno mengi yenu. Huyu bwana Mpemba kama unavyomfahamu wewe, shida yake kubwa ni kiwanja. Kuna watu wanataka kumletea ujanja ujanja, kama ile kesi ya juzi ile, nayo inafanana hivyo hivyo. Sasa alivyokuja kwangu kunieleza 1 2 3, nikaona kwa Mama Nyasimbo ni jambo dogo sana. Nikamwambia limeisha hilo. Ingalikuwa alichelewa kuniamini kwa sababu anasema kapigwa. Kapigwa sio chini ya watu 10. Ila nikamwambia kwa Mama Nyasimbo inawezekana. Akasema haya tukajaribu. Nimemwambia usijaribu na kiwanja chako unaenda kukipata. Kwa hiyo hiyo ndio shida yake kubwa bwana Mpemba.
Sawa, lakini dokumenti zako zote unazo?
Zipo kila kitu, kwa sababu kile kiwanja tangu ulisi wa babu yangu ukaja kwa baba yangu ndio imekuja kwangu mimi. Kila kitu kipo sawa. Hana mazoea hata kidogo.
Hiyo moja. Lakini umeongea na Mr. Kani kila kitu mmeelewana?
Haina neno. Yesha.
Basi limekwisha hilo. Kusanya dokumenti zako zote, mpatie Mr. Kani, halafu tutakutana Jumatatu.
Asante.
Shazima aliifundisha dunia kwamba mimba si kikwazo cha ndoto. Mama Nyasimbo naye alionyesha kuwa umri si kaburi la elimu. Nyamkobokwa akatuonyesha kwamba maarifa ni nguzo ya mafanikio, lakini utu na radha ya maisha havina mbadala. Wote hawa ni mashahidi wa mwanga unaoitwa MEMKWA, mwanga unaowasha tena ndoto zilizozimwa, mwanga unaosema usiogope kuchelewa, ogopa kukata tamaa. Hii ndiyo hadithi ya MEMKWA, darasa la pili la maisha, darasa la matumaini, kwa sababu elimu haichokwi, haibadiliki, haipotei. Elimu ni urithi wa kudumu. Hii ndiyo hadithi ya MEMKWA.
Hii ndo MEMKWA. Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey, Kapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA. Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani. Ona na yenye mkobo anapendaga kugombaniaga ukoko. Hapa wizi ndo sise, umbea umetawala shule. Hii ndo